Wachezaji Stars wa hapa kukiwasha Guinea. Shalom we.
Kwa hiyo siku tatu tu, siku ya nne ndio shughuli.
Zimebakia takriban siku 4. Sasa ndio hivyo, ana muda bado.
Tuwatakie kila laheri bwana ndugu zetu. Si ndio? Ndugu zangu.
Wewe umeona mzee Jongo kabisa hapa amevaa, ni mzalendo.
Jongo kavaa kabisa jezi ya taifa.
Amevaa jezi ya Tanzania. Wewe unataka kumkatisha tamaa mzee Jongo.
Kuvaa tu jezi, kusapoti yao.
Kwani kusapoti ni nini?
Mzee Jongo anataka kujificha, ajaje na jezi ya Yanga hapa wala Simba.
Kusapoti ni nini?
Kila jezi original hii.
Kuvaa jezi haitoshi, kuitwa wewe una support bwana wewe.
Jezi mpya hii ya Stars.
Jezi mpya kabisa.
Kuvaa jezi ni kusapoti.
Hii jezi alivaa Msuva.
Hapana.
Na kuvaa jezi kwa hizi siku za juzi, jana na leo, wataka ujasiri, sio jambo dogo. Wewe mbona umeshindwa?
Kabisa.
Sasa mimi ngoja nikupe bao ni matokeo. Najua jana ulibeti.
Jana hamna.
Jana hamna.
Jana hamna.
Kama
Nipe matokeo kwa manufaa ya walio labda waliobeti.
Sasa mimi si hapo manufaa kwa waliobeti.
Ndio.
Ila mimi nataka niwaambie kwamba mpira huo una matokeo tofauti sana.
Kabisa hii.
Sasa jana kuna timu nilikuwa naiangalia ilikuwa uwanjani, Saudi Arabia, ambayo tutakumbuka katika kombe la dunia la Qatar pale moja kati ya nchi za Kiarabu iliyofanyika mwaka 2022, ambapo tumeona Argentina ya Lionel Messi ndio alienda kuchukua ile kombe baada ya miaka mingi tangu mwaka 1986 wakiwa chini ya Maradona. Sasa 2022 kombe la dunia lililofanyika pale nchini Qatar walienda kuchukua wakiwa na Messi, wakasema Maradona mpya. Sasa moja kati ya timu iliyoifunga Argentina bingwa alienda kuchukua michuano ya kombe la dunia kwenye mchezo wa awali kabisa ilikuwa ni Saudi Arabia. Saudi Arabia ambayo katika nafasi za soka za dunia FIFA ranking ambayo jana niliitaja kulinganisha Taifa Stars pamoja na nchi ya Ethiopia tuliocheza nao. Bwana, hawa Saudi Arabia wa Saudia wenyewe wanashika nafasi ya 56. Wamecheza na timu ambayo inashika nafasi kidunia ya 133 Indonesia. Saudi Arabia walikuwa nyumbani, lakini baada ya dakika 90 mchezo umeisha, dakika 90 ni 1-1. Na Indonesia ndio ilitangulia kufunga, Saudi Arabia wakaja wakafunga, wakasawazisha, wakapata penalty wakakosa. Mambo ndio hivyo. Na ubaya zaidi tunafahamu kwa sasa hivi hata katika vilabu, moja kati ya vilabu ambavyo, moja kati ya nchi ambazo vinahangaika ligi yao iwe kubwa sana, Saudia Pro League. Nasemea pale wenyewe wanaita Roshn League. Pale Saudi Arabia ndio wana wachezaji wengi sana wakubwa duniani. Unamsemea Cristiano Ronaldo yuko pale, unasemea wachezaji maarufu maarufu Neymar Junior yuko pale, lakini timu yao ya taifa pia katika kuwekeza wakatafuta mpaka kocha mwenye mafanikio Roberto Mancini ambaye ameshawahi kupita klabu kwenye klabu ya Manchester City, amefundisha timu ya taifa ya Italia akachukua nayo Euro iliyopita. Lakini pia achana na hii ambayo amechukua Spain. Sasa Euro hii ni 2024, Euro 2020 Italia ilichukua ikiwa chini ya Roberto Mancini. Amefundisha vilabu kadha wa kadha ikiwemo Fiorentina, lakini yuko pale. Angalia matukio ambayo anayapata. Na haya matokeo hayajaanza jana, hata katika michuano ya Asia iliyopita pia walitolewa mapema. Ndio hivyo. Kwa hiyo mpira una matokeo ya kiungwana, unaweza ukawekeza kila kitu kwenye timu ya taifa kama alivyofanya Saudi Arabia, lakini bado ukapata matokeo kama hayo. Lakini pia jana ukiachana na hivyo, nilikuwa naangalia mchezo mwingine. Qatar alikuwa anacheza na nchi ya UAE, United Arab Emirates, au unaweza kusema Emirates. Qatar hawa tunafahamu katika michuano ya Asian Nation Champion ambayo yalifanyika pale pale Qatar. Hawa Qatar walikuwa mabingwa wa hilo kombe. Yaani tuseme ni sawa na kombe la Afrika lililofanyika pale Ivory Coast, Ivory Coast ilivyokuwa bingwa, na wao kombe lao lilifanyika pale nyumbani mwaka huu 2024, wakati tunacheza sisi AFCON na wao pia walikuwa wanacheza michuano yao kule ya Asian National Champion. Yaani unaweza kusema michuano ya mataifa ya Asia. Qatar walichukua ubingwa. Jana wamecheza na nchi ndio hii hapa ambayo nimekwambia United Arab Emirates au Emirates, wakapigwa goli 3-1 wakiwa nyumbani.
Wewe.
Kwa hiyo matokeo ukiangalia hivyo na sehemu nyingine ambapo wanatokea kwa nchi nyingine, nchi ambazo huzitarajii, nchi za kawaida, na hawa United Arab Emirates ukiwalinganisha na Qatar, Qatar wako juu katika viwango vya FIFA kuliko hawa. Kwa hiyo mambo huwa yanatokea. Na jana pia nchi nyingine Australia walikuwa wanacheza na Bahrain, lakini Bahrain kampiga Australia na Australia alikuwa nyumbani.
Katika matokeo yasiyokuwa na utarajio. Kwa mfano matokeo ya Ghana jana.
Ghana naye alikuwa nyumbani, kagongwa na Angola. Nadhani huyo mzee wangu
Toka 0-0 wale Shalom.
unasikitika.
Yani Ghana jana watu wengi walidhani atashinda. Yaani kama ulivyodhani atashinda Taifa Stars.
Mzee wangu goli limepigwa dakika ya 90 baada ya
Aha, no.
Dakika 90.
kuongezwa 3.
Dakika za nyongeza ndio.
Na limefungwa na mtu anaitwa Milson dakika ya 93.
Kwa hiyo Ghana alifungwa jana.
Ghana ameliwa nyumbani.
Alifungwa vizuri yani.
Mimi nilipoona dakika 89 nikajua mambo yameisha.
Sasa mimi huo mchezo sikuwa nauangalia, niliangalia mchezo wa Algeria na Equatorial Guinea, ingawa Algeria alishinda goli 2-0, lakini nikaangalia pia mchezo wa Tunisia na Madagascar ambao Tunisia pia alishinda goli 1-0. Kwa hiyo sikuwa nimeuangalia, lakini jana Ghana pia ilikuwa nyumbani kafungwa.
Mambo ya ajabu kabisa.
Soka lina mambo ya ajabu na ndio soka linataka hivyo. Sasa tukiachana na hapo, kwa sababu nilishataja jana kuna maajabu mengi sana yametokea hasa katika hizi ligi za nandi huko za Asia.
Yes.
Pale Asia ni dakika 0 tu watu wanakubinua na kugeuza.
Ndio.
South Korea sasa hawa bwana ni Korea ya Kusini, wana mchezaji wao anaitwa Son.
Naam.
Tunamfahamu Son Min-hyun ambaye yuko pale ndani ya klabu ya Tottenham Hotspur.
Tottenham, yeah.
Na ndio captain. Jana wamecheza na Palestina, wametoa sare na wao. Na wao ndio walikuwa nyumbani, Palestina ilikuwa ugenini. Palestina ambaye mpaka sasa hizi ukiamka asubuhi kuna taarifa.
Kuna taarifa kutoka kwao huko, machafuko ni mengi.
Maeneo ya Gaza, lakini timu yao ya taifa si unaona inavyofanya.
Yes.
Sasa sisi kwa nini tuumie kutoa sare na Ethiopia? Mzee wangu wewe kwa nini unataka kuumia? Sasa
Hivi Sharomo, uliwahi kutamani kusomea labda kuwa muuguzi hivi? Yaani kutiatia moyo wagonjwa labda.
Sasa.